Kwenye tuzo za jana, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amevitaka vyama vya michezo kuacha kulalamikia serikali pale vinapokwama kutimiza malengo yao, badala yake vitafute njia mbadala za mazungumzo kama hatua ya kupata suluhisho. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Dr. Mwakyembe ametoa kauli hiyo wakati akijibu risala za bodi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na shirikisho la mpira wa miguu TFF wakati wa hafla ya wadhamini wa ligi hiyo, kampuni ya Vodacom Tanzania, kukabidhi tuzo na zawadi kwa timu na wachezaji waliofanya vizuri kwenye ligi hiyo.
Mimi niombe tu tufungue ukurasa mpya sasa. Mnapokumbana na matatizo, basi naomba mniite tukae tujadiliane. Mimi na uhakika hakuna kitu kisichotatulika. Masuala kama haya ya kukaa chini na kujenga hoja ambayo mimi mwenyewe nitakuwa mstari wa mbele kuweza kuyatafutia ufumbuzi.
Hivi tunavyozungumza, tunalo kontena lina vifaa vya kufundishia mpira. Kama ni vya kuoza, vinaweza kuozea huko viliko kutokana na kushindwa kwetu kulipa kodi.
Sisi kama Vodacom Tanzania tunadhamini mchezo huu kwa ajili ya Watanzania, na mchezo wa miguu, mpira wa miguu ni mchezo pendwa nchini, na mpira ni maisha, kwa sababu mpira unawezesha maisha ya vijana wetu, wanapata ajira, wanaweza kusaidia familia zao. Kwa hiyo sisi ni kitu ambacho cha muhimu sana na tunakipa kipaumbele na tutaendelea kufanya hivyo kadri miaka inavyokwenda mbele.
Katika hafla hiyo ambayo washindi wa pili wa ligi hiyo klabu ya Simba ilisusia licha ya kutoa mchezaji bora Mohamed Hussein na mfungaji wa bao bora la msimu Shiza Kichuya, mabingwa wa msimu Yanga walikabidhiwa zawadi ya shilingi milioni 84 ikifuatiwa na Simba iliyostahili shilingi milioni 42. Timu nyingine ni Kagera Sugar iliyoshika nafasi ya tatu ikimtoa pia kocha bora Mecky Maxime na Azam FC iliyoshika nafasi ya nne pamoja na kutoa kipa bora Aishi Manula, huku Simon Msuva wa Yanga na Abdurrahman Musa wa Ruvu Shooting wakipata tuzo ya ufungaji bora.
Kwanza nashukuru Mungu, ni kitu ambacho cha kumshukuru Mungu, na pia nashukuru uongozi wa Yanga, nashukuru wachezaji pia kwa ujumla, kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa hapa, na pia nashukuru pia watu wa nyuma ambao wanampenda Simon, wanamuombea Simon kila siku ana mafanikio.
Yaani tu msimu ulikuwa mbaya tu kwetu. Nadhani kama kujitolea tulitolea, tulijituma, lakini matokeo ndio yalikuwa hayapatikani.
Pamoja na kuanzisha tuzo mpya ya mchezaji chipukizi iliyopewa jina la heshima la Ismail Halfan iliyokwenda kwa Moses Kitambi na Kitwana Manara aliyepewa tuzo ya heshima. Baadhi ya wadau wa soka hawakufurahia kitendo cha Simba kususia tuzo hizo. Sports Lady Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Kisa.